Mbalimbali ndio viatu vyenyewe vya kuingia huko. Umeitika kinyonge. La kwanza kabisa katika Wakorintho wa kwanza 15:24, nataka upate nguvu za utayari wa kuingia mahali pa Mungu Baba. Mahali pa Mungu Baba ni zaidi ya nini? Ya 100. Umeelewa sasa? Aha. Zaidi ya 100. Okay. Nataka pia sasa hivi kupitia Isaya 33:6 pate ufahamu wa utayari wa kuishi zaidi ya 100%. Sawa? Lakini pia kupitia Isaya ambaye nimeshakusomea 35:10 na kupitia pia Isaya 61:7 pate akili ya utayari wa kuishi zaidi ya. Hivi nikisema akili hapo si unaelewa? Ufahamu uko humo, kumbukumbu iko humo, kuwaza kwako na kuona kwako kuko humo humo. Mahali ambapo huzuni na kuugua lazima ifanye vikukimbie. Mahali ambapo furaha yako ni ya nini? Ni ya milele, bila kujali umekutana na nini. Ndio maana yake. Yaani panua wewe mwenyewe hapo. Maana sasa nikiandika hapo naandika kitabu kizima. Hapa nataka tena upate katika Isaya 19:1 mpaka 2. Hii nitaisoma. Nitaisoma kidogo ili unielewe. Isaya 19. Isaya 19. Isaya 19. Maana mistari naiandika kwa ajili ya ufunuo, sawa? Anasema ufunuo juu ya Misri. Tazama, Bwana amepanda juu ya wingu jepesi, anafika Misri, na sanamu za Misri zinatikisika mbele zake, na moyo wa Misri unayeyuka ndani yake. Nami nitawaamsha Wamisri juu ya Wamisri, nao watapigana kila mtu na ndugu yake. Hapa nazungumzia kasi. Mungu Baba amepanda juu ya nini? Tamka basi, wingu jepesi. Kwa hiyo hapa nazungumzia kasi ya utayari. Sababu ni wakati wa Mungu Baba ambaye huwa ana kasi kubwa ya kutenda vitu. Kwa hiyo na wewe upate kasi ya kutamani kuishi hapo na uishi hapo kweli. Sasa nyie mnasoma kitabu kama kilivyoandikwa. Soma kama kilivyofunuliwa. Kasi ya utayari wa kuishi. Sasa kumbuka, Misri hapo ana maana ya vizuizi vilivyokuwa vinakuzuia usifanye, usiingie hapo. Sasa ni vingi: damu, nyama, mifupa, mazingira. Ndio Misri hayo inayozungumzwa hapa, inayokuzuia kuingia zaidi ya ngapi? Ya 30%. Mazingira hapo hutakiwi tena uzuiliwe na nini? Na mazingira. Ndio maana yake. Yaani hata yangejiinua namna gani, yaambie wewe uongo. Sasa hivi mimi ni zaidi, si unasikia unatamkia kwa wingi. Nataka katika Yeremia 1:12 uone utayari Mkubwa kabisa, lakini shida yake ni moja, kitendo cha kuingizwa kwenye mashimo muda mrefu. Success hapa unisikilize kwa upendo kabisa. Wewe umefunua makuhani wengi sana, wengi sana, tena wanafanya kazi nzuri kabisa, lakini leo nikikwambia kama Mungu alivyomwambia Yeremia, haya nimekutoa chini, sasa nimekupeleka juu, utaniambia bado naona kutokuwa na sadaka ya nabii, bado naona. Hebu sema. Wananikimbia kutoka Makongo wanakuja makao makuu, tena wakitaka hata kutoa sadaka kwangu hawatoi, wanakuja huko huko. Utaniambia hivyo, lakini kumbuka hapo Mungu alimwambiaje? Umeona sawa, ila mimi naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Kwa hiyo na sisi hapa tumefika mahali pa kuangalia nini? Neno, kwamba tumefika mahali pa kuishi zaidi ya asilimia. Full stop. Katika kitabu cha Isaya hapa 65:17 anasemaje? Mambo ya zamani hayatakumbukwa tena wala hayataingia wapi? Moyoni. Hata kama unayaona huruhusiwi kuyakumbuka. Wewe unatakiwa ujue tu tunatakiwa tuishi wapi? Zaidi ya asilimia. Hakuna ukomo wa vitu vizuri, ni vizuri tu, ni mambo matamu tu, eh? Yaani unatakiwa uone hata kama huna hata harage moja, huna hata tone moja la mafuta, eh? Yaani unatakiwa ujue utakula, utashiba, na hata wageni wakija watakula, watashiba. Full stop. Ndio utayari unaotakiwa leo uwe nao. Kuona kitu kingine kwako mwiko. Mtaona hivyo kwa sababu Mungu anasema mimi naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Na yeye amekwambia sasa hivi majira imefika ya kuishi zaidi ya nini? Ya 100. Ndugu yangu nikuulize, unaona kupona kabisa kama ulivyosema juzi au unaona kwenda India? Maana ndio issue sasa. Maana unaona unaangalia kwa masikitiko makubwa hivi. Ni kweli haya na mimi yananihusu niliyekuja juzi hapa au yanawahusu hawa wa zamani tu? Ndio anawaza hivyo. Yanakuhusu wewe tena zaidi na zaidi, na hata atakayekuja kesho anakuhusu. Kwa hiyo basi, nataka kuanzia sasa hivi uone utayari wa kuishi zaidi ya nini? Asilimia 100. Umepokea? Haya. Katika kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza 15:50 na 51 kuna utayari wa kuvuka. Utayari wa kufanyaje? Wa kuvuka. Kwa sababu hapo acheni kuandika kwanza. Acheni kuandika kwanza. Ni hivi, kila mmoja hapa alipitia shuleni, hakuwahi kuambiwa kwamba kuna asilimia zaidi ya ngapi? Ya 100. Hakuwahi kuambiwa. Kwa hiyo ni kazi leo mimi kukwambia, ingawaje umeona kabisa kwenye kitabu maisha hayo yapo, ila tu yalikuwa hayajafanyaje, hayajafunuliwa. Sasa kitakachokuletea shida ni sauti ya walimu wako kuanzia chekechea, shule ya msingi, primary, sekondari. Inawezekana hujawahi kupata hata A. Kwa hiyo sasa utasema, yaani mimi sikuwahi kupata hata C, leo niende zaidi. Ndio sauti unaisikia. Haya, mwingine anasema mimi sijawahi kwenda shule. Sasa anaponiambia niende zaidi ya shule, sijui mnanielewa? Sasa hapo lazima uvae utayari wa kuwa tayari kuvuka. Kuwa tayari kufanyaje? Kuvuka. Unayaona kabisa maji yamefunika mpaka daraja, lakini unafanyaje? Uko tayari kuvuka. Silishika neno. Lango moja nilikuwa naendesha gari, Wekea mto mkubwa kuliko Malagarasi na daraja halionekani. Kwa hiyo hujui kama daraja lipo au halipo. Niliendesha mpaka ng'ambo. Niliendesha mpaka ng'ambo. Siku nyingine wakaniletea mlima Kilimanjaro, niko naendesha lori kubwa. Niliendesha lori mpaka kule juu. Kwa hiyo lazima uwe na utayari wa kufanya wa kuvuka. Unajua mistari hii inasemaje? Ndugu zangu, ngoja kusomea. Ngoja nikusomee ndugu. Mambo haya mazuri. Wakorintho wa kwanza 15 50. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutoharibika. Angalieni, nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika. Kwa hiyo unakubali ukubali, kuvuka ni lazima. Unaamini huamini, kuvuka ni lazima. Unajua kwa nini wengi wanamchukia Paulo? Aliongea vitu ambavyo kwa wale wanaosoma vitabu vinawafungua nini macho. Maana hivi vitu visingeandikwa sijui ingekuwaje. Ni sawa sio sawa? Ashukuriwe Mungu kwamba vilifanyaje? Viliandikwa, ila tu akavifunika. Sasa vimefika mahali pa kufanya pa kufunuliwa kwamba kuvuka kwenda mahali pa Mungu Baba ni lazima, lakini huvuki na nyama na nini na mifupa na damu. Yaani lazima kanuni za ukoo wako ziache, kanuni za kabila lako uache, kanuni za profession yako uache, kanuni za biashara yako uache, kanuni za uonavyo wewe uache. Hiyo ndio damu na nini na nyama. Kuna taratibu ulifundishwa na baba na mama, hizo nyuma, sio pembeni, mtaenda sambamba, nyuma. Manake Isaya nimekuandikia hapa 65:17 kwa mambo ya kale hayatafanyaje? Hayatakumbukwa. Kitabu chako kinasema hivyo eh? Kama huna fungua simu kipo. Kwa hiyo mambo ya kale hayatakumbukwa. Asema hatutalala sote, lakini sote tutafanya, tutabadilika. Kinachobadilika ni nafsi. Akili yako leo ikubali kwamba kuna maisha bila kukopa, ni kukopesha tu. Ukubali leo kwamba kuna maisha bila kuugua, ni raha tu. Ukubali bwana kwamba kuna maisha ya kung'aa kuliko nini jua. Ukubali leo imefika. Yaani ukianza tu nyanya pale Tegeta, fedha zinafanyaje? Hii sijui ni ngapi eh? Kama ni 4, ghafla imeshakuwa 16, ghafla imeshakuwa sijui 16 mara 16 ngapi? Umeona ghafla, lakini hii itakuwa bado inasuasua kidogo eh? Kwa hiyo ukubali kwamba hayo maisha yapo, ukubali. Ukiona anayekudanganya mwambie bwana, ondoka bwana, mimi nataka maisha mazuri bwana, mimi nimfuata Mungu hapa bwana. Maana wengi mna marafiki kwenu mndani, na niwaambia acheni marafiki, acheni marafiki, maana wengine wameponzwa na urafiki. Urafiki yani mahusiano na ndugu yako hapa yawe ni safi basi. Kama mmepewa wote kutengeneza viti, mtengeneze, mmalizia hapo. Habari ya kudanganya.